Ananoka.
Alikuwa hayuko au una taarifa tofauti?
Hapana, kuna mtu mmoja alikuwa anajua.
Mwalimu alisema kuna wachezaji ambao hawakuwa fit akiwemo Sako.
Okay. Akiwa sawa.
Edgar, kwani kuna taarifa unayo Edgar?
Hakuna taarifa.
Hapana. Nimeona tu message imenitisha hii.
Taarifa Diga si haba zinatajwa.
Naogopa kusema kwamba Chama na Pablo wanamtafaruku na ndio maana Chama hayupo au hakusafiri na timu.
Hajasafiri na timu.
Yeye ni mdau kutoka Singapore maarufu kama Singida.
Yaani kwao waligombana wapi sasa? Au ilikuwaje?
Mechi ya watani.
Baada ya mechi ya Yanga
Na time.
ndio taarifa zinasema hivyo. Yaani ikawaje? Kwa walipigana, walishikana mashati.
Una rekodi hapo? Nafikiri Edgar Mdau amezungumza kitu ambacho naamini alikuwa amekifuatilia na amekifahamu.
Edgar, unafahamu hilo?
Ndani ya vyumba vya kubadilishia nguo inawezekana ni vitu vya kawaida kutokea, kupishana kauli kwa kocha na mchezaji, na ndicho kilichotokea kwao.
Hapana. Ya, inatokea. Nakumbuka hata Ferguson aliwahi kugombana na wachezaji wake sana Edgar. Sasa kama
Kwa hiyo ni kawaida kwa sababu ilikuwa ni vyumba vya kubadilishia nguo, mnapeana maelekezo, kuna mtu amuelewe mwenzie, inatokea.
unagombana na wazazi sembuse kocha.
Watarudi, watarudi, itarudi.
Inawezekana, lakini sijui. Kwa kuwa Priska ndo umesema na Edgar pengine mtanadisia baada ya hapo.
Watarudi. Mdau. Tumalizie taarifa za nyumbani.
Na what I like kwa mwalimu Pablo, maybe watu wanaweza kumchukia, lakini mwalimu ambaye yuko very straightforward. Kwa bahati mbaya sana inaweza ikamwathiri kwa soka la Afrika, kwa sababu yule ni Mhispaniola, kazoea Ulaya kule unaongea ukweli. Kwa bahati nzuri au bahati mbaya, mashabiki wa loko Ulaya na mashabiki wa loko Tanzania ni tofauti. Na utofauti huo unakuja kuathiri hata kwenye uongozi, kwa sababu wanaokuja kuwa viongozi ni mashabiki. Kwa hiyo wanatoka na zile mentality kwamba mimi nikiwa shabiki oya oya, nikaja nikawa kiongozi, do not expect negative, yani usitegemee kama nitakuwa tofauti na nilivyokuwa. Sasa yule Pablo alivyokuwa maybe Getafe, alivyokwenda sijui nchi gani, the way alivyokuwa anawasiliana public akiwaeleza ukweli, alafu anavyokuja Afrika na kutaka kuwaeleza Waafrika ukweli, anapaswa pia kujua kuna namna ambavyo Afrika tuna perceive mambo, lakini sisi tunapaswa pia tu
Mfano kwa kauli yake ya jana. Kauli yake jana press conference kuelekea mechi dhidi ya NAMUNGO leo.
Kwa ndio.
Alizungumza kwamba hatuwezi kufanya training. Umeona bwana, kwa muda huu tulikuwa nao hatuwezi kufanya training.
Kwa muda huu tulionao.
No preparation. Alizungumza hivyo. Sasa kuna mawili. Ilikuwa ni mind game kuandaa NAMUNGO kwamba hao wamekuja tu, au alikuwa sahihi kwa kuangalia mazingira.
Ama alikuwa sahihi.
Kwanza alianza kuisifu Lindi. Lindi ni moja kati ya mikoa mizuri sana, lakini no preparations. Umeona bwana, why? Kwa sababu kwanza fixture congestion, yani ratiba imebanana kwa kuangalia mpinzani wao Yanga ambaye anacheza kesho. Walitegemea labda kungekuwepo na auheni ya ile recovery ya wachezaji ili kusudi huyu anapocheza muda fulani na mimi nicheze muda mwingine.
Okay.
Umeona bwana?
Kwa sababu mimi nimekuwa na ratiba ngumu, mimi inabidi nicheleweshwe kidogo.
Nimekuwa na ratiba. Yes. Yes, kwa maana hiyo.
Hawa wachezaji ni wanadamu, yaani siwezi nikawafuruliza tu mazoezi, umeelewa bana?
Ingawa excuse yake mimi hiyo naikataa.
Lakini miongoni mwa kauli ambayo ilitoa Edgar,
Mimi hiyo naikataa excuse yake.
Unaikataa?
Umeona, naikataa. Lakini kingine alichosema afanye preparations, pia mazingira ya uwanja. Kishazoea kampa, kampa tena, kampa, kampa tena Taifa. Ilulu pale tofauti.
Kweli.
Umeona bwana? Kwa hiyo inawezekana kweli kuna baadhi ya mambo tukachukua kutoka kwake, lakini mengine tukakataa.
Yeah.
Labda ndio hiyo ambayo itakuja kumhukumu kwamba kuna wakati mwingine inawezekana anazungumza ukweli kwa kuangalia mazingira ambayo ametoka, lakini this is Africa na lazima awe accustomed na mazingira ya kwetu.
mfano ambao tunaochukua kwa Pablo mzuri sana, tukimalizia hapo, alitoa kabla hata mechi ya Yanga, na baada ya mechi ya Yanga alieleza udhaifu wa klabu yake.
Tumalizie. Ndio.
Ni ngumu sana kocha kukubali udhaifu wa klabu yake kuelekea dhidi ya mpinzani wake mkubwa, lakini manake nini? Ana highlight kabisa kwamba tuna shida hii, tuna shida hii, tuna shida ile pale. Akaeleza kwamba Simba msimu huu uwezo wao wa kufunga magoli au kutengeneza nafasi umekuwa ni mdogo, and that's true. Msimu uliopita baada ya game 20, jana tuliongelea, baada ya game 20 msimu uliopita Simba alikuwa amefunga magoli 51. Lakini msimu huu baada ya game 20 Simba kafunga magoli 23.
23. 23.
Msimu huu uliopita washambuliaji wa Simba walifunga magoli 30 baada ya game 20. Umeelewa? Wakati msimu huu timu nzima ya Simba baada ya game 20 imeshindwa kufika magoli 30 ambayo alifungwa na washambuliaji watatu wa Simba pekee. Lakini akasema ukitaka kushinda kwenye game ngumu kama hizi za kina Orlando, Berkane, sijui Yanga na kadhalika, Lazima kitu cha ziada kifanyike kwenye safu ya ushambuliaji wa Simba. Kwa mimi nafikiri alichokishauri Pablo ni kizuri sana. Changamoto iliyopo ni nani aondoke, nani abaki, nani aje, na je, hawa watakaokuja mtataka kuanza moja kwa moja waingie kwenye mfumo waanze kuperform katika ubora ambao waliperform Meddie Kagere? Sometimes it happen, sometimes inabidi umsubiri. Kwa hiyo wao kama Simba pia ina wachezaji wazuri, lakini katika kipindi hiki kigumu ambacho tunapita, wanapaswa kujua katika vitu ambavyo timu duniani zinasifiwa sio kwenye maintenance, ni kwenye recoveries.